Welcome guys to Purple Fox TV. Leo nimewaletea msanii. Watu wamekuwa wakiuliza kwa nini sileti wasanii, lakini leo nimeamua kuwaletea msanii mmoja. Ni msanii amekuwa akitrend sana kwa hii nchi. Karibu sana. Atawaambia vile anaitwa, anafanyaga kazi gani na yeye hutaka kuwa nini. Karibu sana.
Yeah, nashukuru sana. Kwa majina naitwa Young Blood Kamotho, mi ni msanii, mi ni gospel artist as well as mi ni content creator, nafanyanga tu ma contents kadhaa na kadhaa pale. Niko na YouTube channel inaitwa Young Blood Kamotho. So nitashukuru sana ukienda pale kwa Young Blood Kamotho na you just take your time to subscribe, visit the videos, like, comment and share to your family and friends juu ni content fiti.
Yes. Young Blood.
Yeah,
Tumekuwa tukikuwa na kwa social media ukitrend ukiwa na Dr. Ofweneke. Alafu tulikuwa na uliweza kusimama ukampe opinion yako. Ulitoa wapi opinion ndio ukaweza kumuelezea venye ulikuwa unasikia kwa roho, si ndio? Hebu tuelezee.
Oh, hiyo ilikuwa 2019. Tulikuwa na Ofweneke, tulikuwa conference ya church huko Deliverance Church Kasarani Zimmerman. So Ofweneke, Dr. Ofweneke ni yeye alikuwa amekuja kama motivational speaker. So unajua after motivational speaker amebonga, anasemanga muulize maswali. So ndio mimi nikasimama on behalf of, juu alisema nataka maswali tatu pekee, juu alikuwa amechelewa. Nikasimama on behalf of those other people juu tulikuwa almost 1000 people. So nikasimama nikamuuliza maswali mbili. Ya kwanza nilimuuliza msee akiwa yani unaona ile fear yenye form 4 wanakuwaga nazo. In 2019 ilikuwa form 4. So kuna ile fear tunakuwaga nayo sisi kama ma form 4, ile ya what if uanguke exam, unaona? Uko zile za what if nianguke, what will happen, unaona? So nikasema wacha nimuulize ndio nisikie kama hiyo fear yangu itamalizwa. Na mimi naweza sema alinisaidia sana sababu aliniambia you are not the tail but you are the head. So venye alinichapia hivyo nilijua, so ile grade ni utapata ikuwe ni A, B, C, D ama ikuwe ni E, hiyo ndo your head not your tail. So mimi nashukuru sana sababu hiyo ilinisaidia sana, ndio maana hata nimefika pale leo niko college huko, tuko Nibs College. So mimi nashukuru sana na naweza sema Dr. Ofweneke alinisaidia sana sababu pia nilimuuliza ikifika ni choosing jobs, kuchoose sasa course ya kufanya. Kama mtu anataka, mzazi wako anataka ufanye tuseme kuwa daktari, kuwa judge hivyo, na wewe unataka kuwa msanii, unaweza niambiaje? So like yeye aliniambia you can be, unaweza soma ukuwe msanii, unaweza soma ukuwe daktari na bado unaweza soma ukuwe judge, but pia art pays. Aliniambia talanta inalipa. So hapo ndo nilifikiria wacha nitarudi nikipata grade yangu form 4, nikajua nitarudi shule kama nimerudi sahii nasoma mass communication, lakini bado nitaendelea kuwa msanii. Sasa hapo ndo nikakuwa msanii, niko na ngoma tatu, niko na Shukrani, ngoma inaitwa Shukrani, kuna ngoma inaitwa Mtakatifu, nyingine inaitwa Doita. So ukisubscribe pale kwa Young Blood Kamotho utaziona. So mimi naweza sema Dr. Ofweneke alinisaidia sana na namshukuru sana. Na hadi alikuwa hiyo video tukiongea na yeye iko kwa channel ya Deliverance Church Kasarani. Ukiandika kwa YouTube, ukiandika Dr. Ofweneke Deliverance Church Kasarani Zimmerman, utaona hiyo video ni ya 1 hour. So mimi niko hapo mwisho mwisho, juu ilikuwa 1 hour 53 minutes hivyo, nilikuwa hapo mwisho mwisho, unaona, juu hapo ndio ilikuwa masaa ya maswali. So Dr. Ofweneke ulinisaidia sana na Mungu akubariki sana. Na alikuwa amerepost, alikuwa amenipost IG, that was 2 weeks ago. Alikuwa amepost, nilipost video Instagram na nikamtag na akairepost. So ndio jana nilidrop video, uliona?
Na niliona.
Nilidrop kwa Young Blood Kamotho, ukienda hapo nilidrop hiyo interview. So you can go and check that video on my YouTube channel as well as subscribing. Yeah.
Young Blood.
Yeah.
Tulisikia Dr. Ofweneke alisema meet him after 5 years when you are successful. Ni ukweli ama ni uongo?
Hiyo ilikuwa 2019, si ndio? Na bedhe hiyo time ukiangalia video utapata nilikuwa kadogo sana. Juu nilikuwa form 4 plus nilikuwa na mwili ndogo sana. So niende aliniambia meet me in 5 years when you are successful. So that is basically 2024. But mi hata kwa ile video jana nilisema as well as tuta meet hiyo 2024, Siwezi mind hadi kupatana na yeye in between. Kaa sahii tuko 2021. We can meet this year, next year ama 2023, but in 2024 naweza sema that's a promise or a prophecy or yeah, naweza ita kama promise ama prophecy. Ni aliniambia hivyo na mi najua God atanifikisha hapo.
Sawa. Young Blood. Si bado unasoma mass communication na bado we ni blogger. Unawezaje kumanage hizo the two things?
Oh. Kitu ya kwanza unajua haikuwagi rahisi kumanage masomo na kama uko na YouTube channel si rahisi. Like unajua time huku kuna notes, kuna hizo vitu mingi, unaona? So si ati ni kitu rahisi kufanya, but it takes passion. Like kama sahii it's our free time.
Yes.
Tumetoka class na yeye tunasoma na yeye. But sando kama uko na passion ya kitu utataka kuifuata. Kama mimi nafanya, niko shule bado. Sahii niko premises za shule. But juu sisi ni vlogger tunaambiana, sisi ni mablogger tunaambiana, si tuende hata tu shoot content, you see? So mimi naweza ambia mtu ako hapo nje na ako shule na perhaps ako na YouTube channel, ita take passion yako. Mi sisemi uji overdo ama overwork, but it will take your passion. Kama unaipenda sana na kama unataka kuichase, ita take passion yako kumanage, kuhandle both. Okay, inaweza kuwa si daily, but ita take passion. Kama uko na passion, hauwezi kosa time. Like 10 minutes is enough, 5 minutes is enough, 15 minutes is enough. So mi naweza mwambia ina take passion yako juu hadi mimi hata after this interview nitakuwa na content ingine nafanya. So ita take passion yenye niko nayo juu ya hii YouTube channel yangu kufanya hizo videos.
Alafu pale nje kuna vijana wanakuanga wamekufa moyo, wako na talent, na kama wewe umetuambia mtu anafaa tumia talent yake ku make money, si ndio?
Yeah.
Hebu elezea watu vile wanaweza kuwa successful kama wewe, si ndio?
Kitu ya kwanza ni kwa wasanii. Like mimi naweza sema ni favor ya God. Mimi nikiona wimbo nitaenda studio ni produce, nitoe audio na bado nitoe video na bado nitairusha YouTube. But ule msanii ako hapo nje, yeye haezi pata hiyo do ya kuenda studio na haezi pata hiyo do ya kutoa video. Unaona? So mimi naweza mwambia afungue YouTube channel. Ukifungua YouTube channel, si lazima uende hiyo studio, si lazima uende utoe hiyo quality video. Just record yourself. Just tell your friend, hebu ni record nikiimba hii wimbo. Na ukuwe persistent, kuwa persistent. We toa mistari yako, kama ni gospel, kama ni whatever. Unajua kila mtu anakuwaga na design yake na siwezi judge. Kama ni secular pia, kama ni bongo, kama ni trap, kama ni hip hop, we chapa music yenye unataka. We do kenye, fuata talanta yako. Kama talanta yako ni kuroga magengeton, roga kabisa. Mimi kwangu mimi ni gospel artist, but siwezi kujudge wewe mwenye unaimba hivyo juu ni talent yako. Hivyo venye utakuwa persistent, Mungu atakuja tu kukufungulia njia. Bora tu kuwe prayerful na persistent na unajirecord. Si lazima ikuwe quality, we imba hata bila hizo ma beats ama nini. Mungu atakuja kukufungulia mlango na perhaps one day kuna mtu atakuja kukushikilia mkono na utakuwa successful.
Asante sana Young Blood.
Nashukuru.
Tunakupenda sana.
Asante.
Umeweza kutumentor, si ndio? Alafu kama hujai subscribe hii channel yangu, na waomba tafadhali muweze kusubscribe channel yangu. Pia msubscribe channel yake, anaitwa Young Blood Kamotho.
Yeah.
Na watu wamekuwa wakiulizia kwa nini tunaonekana hivi sana na wewe. Hebu ueleze.
Oh, ya kwanza mamake ni fan wetu because pia my mama kuna YouTube channel Virginia Wangari TV. So her mom ni fan wetu. Then unajua mkiwa YouTubers inakuanga advised mkuwe friends. Unaona? Kukuwa friends ni kitu ya maana sana. Yaani mjuane, mjuane vile mtasaidiana. Hata kama uko na subscribers wengi na huyu ako na kidogo, ni vizuri kukuwa humble. Like kama mimi niko 15K subscribers, Robako 300 and something. Akiniambia ataka kuni interview, siwezi anza kumwambia lazima unilipe ama ati nianze kukaa ni kama sitaki kuenda. Ni poa kusaidiana juu ukiwa mhumble, Mungu atakufikisha places. So Robert tunasoma naye chuo moja, tuko huko NIBS, tunafanya mass communication sisi wote. Mimi nakaaga Roysambu most of the times na yeye ni wapo Kasarani, so mara mingi tutapatana.
Tena the fact that tuko shule moja, unaona lazima mtapatana Monday to Friday and perhaps Saturday ama Sunday kama maybe mmepangana mpatane. So mi huambia msee, kama una watch hii video, unaweza pata video yako iko na 500 views na uko 300 subscribers. Mbona uview video na usisubscribe? Please take just your 1 minute or hata si 1 minute, 2 seconds to subscribe. Click to your subscribe ene tu iko hapo, ni ya red, inakuanga ya color red. Uki click, alafu never forget to like the video. Unajua uki like the video, unaonyesha ngoo msee nimependa content yako. So akiona iko na 500 views with only 20 likes, atasema so hao watu 480 waliona hakuna kitu nafanya, so wali view just to view. So mimi naweza waambia make sure you like the video, huwa mnatu encourage sana na Mungu awabariki sana. Yeah.
Asanteni sana. Muweze kusubscribe na pia msubscribe channel yake. Watu wao kuna kama nani unaweza taka apate subscription.
Naweza penda wa subscribe kwa channel ya my mom Virginia Wangari TV, wa subscribe Young Blood Kamotho ni yangu, ya my brother Davis Rito, Lucy Nyawira Ministry of Hope, Moyo Kamotho na Nyanyo Content. Yeah.
Asanteni sana.